Habari zenu? Jambo sana. Mambo toto. Mambo. Kuna mtu kwa nyumba? Oh, mama yako. Odi mama.
Karibu.
Habari yako mama? Jambo sana.
Salama sana.
Unaendeleaje mama?
Niko mzima.
Mama, mimi naitwa Dan na unajua ni vizuri mtu kujieleza mama. Mama, niko na shida yake. Nilikuwa tunaomba kweli kama unaweza kuwa hapa na shilingi 20 angalau unisaidie haki. Niende tu nikule tu ndizi. Okay, nimekuwa nikifanyia mtu kibarua, nikilindia mtu boma lakini hawanilipi pesa. Niko na shida mama.
Sasa kwa nyumba niko na pesa kweli? Sina pesa kwa hii nyumba saa hii. Na wewe kwanza unaitwa nani?
Ya, vile nimekuambia mimi naitwa Dan na nimekuwa sasa nikifanyia mtu shughuli lakini anipei pesa.
Na hii simu yenye umeshika hii, unanipiga simu picha ama unanirekodi?
Hapana, hapana, hakuna kitu na kurekodi mama. Nimeomba tu msaada, nisaidieni tu. Si ati ni mimi ni mtu mbaya, nisaidieni tu kweli, nihurumie.
Kwa hii nyumba sina hata shilingi 10. Sina.
Ama kama kuna kitu umepika basi mnisaidie nikule.
Karibu tu, napika mboga tukule, karibu.
Mboga?
Mboga sina ugali.
Oh, mboga tu peke yake?
Mboga tu peke yake napika hao watoto wakule. Karibu.
Kuna una ugali?
Sina, hata jana nililala tu hivyo, nilikula tu chai, tena mtu alinisaidia tu na hiyo chai. Sina, sina. Sina, karibu. Karibu.
Unaweza nipea tu nikulia hapa nje basi. Unaitwa nani?
Diana.
Wewe unaitwa nani?
Grammy.
Oh. Oh, hii ni kunde.
Kunde.
Oh. Okay. Like unasema hakuna ugali mama?
Sina ugali.
Sasa wacha nikwambie kitu mama. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Dan Wema. Na huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test. Social Test inamaanisha tu kupima watu kama wako na roho ya utu ama hapana. Na wewe umepita mtihani wangu kwa sababu hujanifukuza. Like ukweli hakuna kwa nyumba hata nikiingia, hebu nione. Hebu nione kama kuna kitu.
Sina. Karibu.
Kuna unga ama ugali.
Karibu, karibu. Sina, ni tu. Ni tu.
Like, ulikuwa tu umekula mboga hivi tu.
Nimekula tu hii mboga. Nataka nipatie watoto wakule.
Hakuna unga kabisa.
Hakuna unga hata kama ingekuwa mwanangu ningekusaidia ndugu yangu.
Okay, sasa mama umepita mtihani wangu, hii ni shilingi 500.
Shilingi 500 na unanipatia na unaniomba tu kama mimi. Wewe uko tu kama mimi.
Shika, okay, umepita, si pesa mbaya. Chukua, nimekubariki ununue unga. Chukua hii pesa ununue unga mama.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Mungu, nimepitia shida. Nimetusiwa. Jehova. Jehova. Asante.
Mbona unalia toto?
Mungu. Nimepata kunisaidia Jehova.
Mbona unalia mama?
Nimekuwa mtoto wa Jehova.
Mbona unalia?
Asante Jehova. Asante.
Mbona unalia?
Asante Jehova. Asante.
Mbona pitianga shida?
Asante Jehova. Asante Jehova. Asante. Nimepata nyasha kwa sasa. Malazi si. Chochote si. Nimepata unga kupakia watoto. Nimelea watoto mayatima. Nalea watoto mayatima. Wametoka wameenda kutafuta chakula kwa mahali wamekata Jehova. Nimepata unga watoto. Nakaa na watoto mayatima. Nimelea watoto mayatima. Asante Jehova.
Mama, shika 1000 ndio hii. Utunulie watoto chakula.
Asante Mungu.
Shika pesa.
Asante Jehova. Asante, nimepata chakula cha watoto. Tuwapata watoto yatima. Asante Jehova.
Yes, na ndio nyumba mama anaishi hapa. Yaani mimi Mungu ananipatanishanga na mambo.
Jehova. Nimelea watoto mayatima. Nikiongeza na wameenda kutafuta miwa jamani.
Toto,
Wakule chakula. Asante Jehova, asante. Asante Mungu, asante. Asante Jehova. Asante. Asante Jehova.
Mama, hebu kuja hapa nje niongee na wewe. Kuja hapa nje.
Asante Jehova. Asante. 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 Asante Jehova. Asante. Asante Jehova. Nakaa na watoto mayatima. Nimepewa chakula jamani. Naenda kununulia watoto. Wameenda kutafuta miwa mahali wamekata. Wakule ndio walipolala jamani. Asante Jehova, asante. Asante Jehova, asante. Nimepata chakula cha kulisha watoto jamani. Asante Jehova, asante.
Alafu sasa nakuongeza pesa nyingine ndio ishike nyingine ndio hii.
Asante Jehova, asante.
Wanunulie watoto chakula. Mama atawanunulia chakula.
Asante, asante, Asante Jehova, asante.
Sawa watoto, nyamaza basi. Mungu anakupenda, Mungu anawapenda. Nataka niwaombee. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Jehova, Asante Jehova, asante Jehova, asante.
Niruhusu niwaombee. Sawa? So nataka niwaombee.
Asante, asante. Asante Jehova, asante. Asante Mungu.
Nataka niwaombee.
Asante Mungu. Asante. Asante Mungu.
Nitakuja niwajengee nyumba.
Asante Mungu. Asante Jehova, asante. Asante, asante, asante.
Unaitwa nani mama?
Mimi
Wewe toto unaitwaje?
Mrani.
Mesi, kwani unalia?
Asante Jehova.
Toto, kwani unalia?
Asante Jehova.
Napitia shida.
Asante Jehova.
Wacha, hebu nataka niombe. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya familia. Ninatamka neno la baraka kwa ajili ya familia, Mungu wangu. Wakumbuke, uwalinde, uwatetee. Huyu mama pamoja na watoto na wakabidhi mkononi mwako, ukazidi kuwafungulia milango. Hata yote atakayechanga ili tuwajengee nyumba na tubadilisha maisha yao. Baba, ninaomba ufungue milango na ukambariki yote ambaye anatazama hii video. Wewe ni Mungu mwaminifu unayetenda makubwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Kila mtu sema amen.
Amina. Amina.
Guys, we can be a blessing to this family. Hii ndio nyumba mnaishi?
Hii ndio nyumba naishi mimi. Naishi kwa hii nyumba.
Guys, namba ni 0791863382.
Naishi kwa hii nyumba.
Namba ya simu ni 0791863382. Tusimame na hii familia guys.
Amina.
Namba ni 0791863382. Majina ya Mpesa ni Daniel Wanyonyi. Tusimame nao. Yaani naona hata malazi yenye wameweka kwa gunia pale, ingine iko pale guys. Like these people are really suffering. You see. Mi Mungu nipatanisha na mambo. Hii ndio nyumba yao sasa. Hii ndio nyumba yao. Namba ni 0791 8633 mwisho ni 82. 0791 8633 mwisho ni 82. Daniel Wanyonyi is the Mpesa name. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Clemence.
Nitakuja nirudi niwatembelee tena, sawa?
Asante.